Arise.
And shine.
Usiogope. Nami kwa majina naitwa Elman Bosco Kinunda, natokea Mbinga.
Ndiyo. Mbinga.
Ndiyo.
Aha.
Mtume, mimi unayeniona mahali hapa ni miongoni mwa vijana ambao waliathirika kupitia hao waganga.
Uliathiriwa na waganga.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kwamba mimi ni mchimbaji mdogo wa dhahabu.
Wa dhahabu.
Ndiyo.
Aha.
Nachimbia nchi ya Msumbiji mpakani pamoja na Dapoli.
Unachimba Msumbiji.
Ndiyo.
Aha.
Hapo mwanzo nilipofika huko Msumbiji, kwa sababu tulikuwa tunategemea waganga, nilifanya kazi ndani ya mwaka mmoja, sikuweza kupata fedha kama vile ilivyokuwa desturi ya wachimbaji wa dhahabu.
Aha.
Nilihangaika, ikafika kipindi yani hata chakula nilikuwa siwezi kula kwa sababu ya kukosa hata 1000 ya kununua chakula.
Ndiyo.
Lakini siku moja katika ndoto nikaelekezwa, achana na kutumia dawa, ukitaka kupata fedha muabudu Mungu wa mbinguni, achana na madawa, hapo utafunguliwa.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Aha.
Nilivyoacha kutumia dawa siku hiyo, sasa nimebeba hizo dawa namrudishia huyo mganga.
Ulienda kumrudishia?
Yeah, nimebeba hizo dawa namrudishia huyo mganga. Nikiwa njiani tulivamiwa na wananchi, kama mnakumbuka tukio lile la watoto kukatwa sehemu za siri, ile ilikuwa 2019 pale hapo Mbeya.
Mbeya.
Naam. Sasa serikali ilitangaza akionekanika mwananchi asiyefahamika kwenye eneo lako lolote usiyemjua vizuri, sharti lazima aojiwe ni yeye ni nani na anatoka wapi.
Na wewe ulikuwa unatoka wapi?
Mimi sasa nilikuwa natoka Msumbiji, sasa nimefika kwenye kijiji hicho cha Dapoli kuelekea huko kwa mganga kupeleka hizo dawa.
Dapoli wapi? Huko Msumbiji.
Dapoli ni wilaya ya Mbinga mpakani mwa Msumbiji na Tanzania.
Aha.
Ndio. Sasa tulipovamiwa na wale wananchi tulipigwa, yani mimi nilipigwa sana pamoja na rafiki yangu mpaka
Wakafikiri nyie mnakata sehemu za siri za watoto.
kwa sababu tayari tulibeba dawa,
Wakakuta na madawa.
Kwa sababu zile dawa, sindano na nyembe tulizokuwa tunazitumia katika uchimbaji, wale watu walivyoziona wakadhani sisi ndio tunao wakata hao watoto sehemu zao za siri.
Oh.
Ndio.
Mkapigwa.
Kwa hiyo nikapigwa misili kutaka kufa.
Mpaka kutaka kufa.
Yaani hapo ndipo nilipopata kujua hakuna mwanadamu yoyote anayekufa bila roho yake kusema na mwili kwamba wewe mwili, mimi nakuacha, roho naenda mahali pengine. Ndipo nilijua siku hiyo, kwa sababu huyo mzee aliponipiga, roho yangu iliwaambia mwili, wewe mwili, kama huyo mzee atarudia kukupiga mara ya pili katika kichwa chako, ndipo tunatoweka kwenye huu ulimwengu.
Roho ikasema hivyo.
Roho iliwaambia mwili, unawaga mwili kama atapiga. Na kwa bahati nzuri, Mungu ashukuriwe, yule mzee hakupiga hiyo mara ya pili.
Okay. Aha.
Ndipo baadaye niliporudisha zile dawa kwa yule mganga, kumwambia mganga, mimi toka leo biashara na wewe na mkataba na wewe umeishia hapa.
Aha.
Mganga akasema hautapata chochote, hata kama utaenda huko kuhangaika hautapata, ndio utazidi kuwa maskini zaidi.
Aha.
Niliporudi kule, ndoto tena ikaniambia nenda kanisani. Nikaenda kanisani katika kanisa la kule kule.
Aha.
Baada ya kufika kule, yule mzee wa kanisa wa mahali pale, kwa sababu yule alikuwa na genge, sasa nikaenda kuchukua mahitaji dukani kwake. Nilipofika pale anaangalia Arise and Shine.
Ukaona anaangalia Arise and Shine.
Ndio. Huyo mzee wa kanisa akaniambia, Elman, kama unataka kuendelea kufunguliwa, endelee kufuatilia Arise and Shine. Ndipo nikaanza kutumia maji na mafuta Ya upako.
ya upako. Aha.
Hapo ndipo nikaanza kufunguliwa, kuanza kupata zile fedha milioni 1.
Ulikuwa upati dhahabu?
Nilikuwa hata buku sipati.
Unachimba na madawa hakuna kitu.
Yaani nachimba na madawa tu, nimefunga mailizi mkononi humu, mara utapata pesa, lakini sikuweza kupata chochote kile.
Mganga alikwambia ukiwa unachimba vaa mailizi.
Mganga hapo mara zote alikuwa anasema, yani hapo mwaka huu wewe ndio utakuwa tajiri, utakuwa bilionia.
Mganga anakuambia.
Mganga anasema hivyo, lakini hata kula kumbe ni shida.
Ai. Aha.
Baadaye nilivyoendelea kutumia maji na mafuta, ndipo nikaanza kuinuliwa taratibu, nikawa napata milioni 1, milioni 2, milioni 3, nikazidi kupanda.
Unapanda.
Ndio.
Aha.
Na baadaye nilivyoanza kupata hizo hela nikaanza kufyatua nyumbani, kwa sababu hata kibanda tu cha kusema kama kibanda nyumbani sikuwa nacho.
Aha.
Nikaanza kufyatua, nikaanza kujenga nyumba Ndio.
nyumbani. Aha.
Nilipojenga nyumba pia nikaendelea kununua, ndio ni nyumbani Mbinga.
Hiyo nyumba yako nyumbani huko. Pigia Yesu makofi. Baada ya kujenga umeendelea kuchimba.
Baada ya kujenga ndio nikaendelea kuchimba. Lakini pamoja na hivyo sikuishia hapa. Niliendelea tena kununua mashamba.
Aha.
Nikanunua kama eka 18 hivi.
Heka 18 za kwako.
Ndio za kwangu.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na hata baada ya hivi ndugu zangu na jamaa zangu wengi hawakuniamini kama natumia mafuta ya Arise and Shine,
Unatumia mafuta, sikiliza, hebu tuambie, ulipokuwa unatumia mafuta upako unapata madini gani unachimba?
dhahabu.
Ulikuwa unapata ya shilingi ngapi?
Yaani milioni 2 mpaka milioni 3.
Okay? Na kila siku inapanda.
Ndio, na kila siku nilikuwa napanda.
Aha.
Lakini pamoja na hivyo ndugu zangu walikuwa waamini kama natumia Arise and Shine, yani mafuta ya Arise and Shine.
Aha.
Kwamba waliamini natumia wale wale waganga na ushirikina. Ndugu wakaendelea kujiandaa, yani wao sasa kuniandama mimi kwa namna gani huyo bwana lazima atatumia njia za kishirikina.
Kwa Aha.
Wakaendelea kuniandama. Miongoni mwa watu ambao walikuwa waamini pamoja na mdogo wangu ambaye yeye tena alikuwa aniamini. Lakini nikamwambia njoo nyumbani ufuatilie Arise and Shine.
Arise.
Kwa hiyo akawa anatoka nyumbani kwao maili kama meta 1000 hivi.
Kilomita kama mita,
Kama mita 1000 kutoka kwao mpaka kwangu.
okay, tuseme kilomita 1.
Kwa hiyo akawa ndio.
Aha.
Kwa hiyo akawa anatoka kwao kufika kufuatilia Arise and Shine pale nyumbani.
Aha.
Alipoendelea kufuatilia ndipo akaanza kuniamini. Lakini pamoja na hivi mimi sasa nikamwaminisha, nikamwambia msimu huu nataka tuende Msumbiji wewe pamoja na mimi ili tukachimbe, nikakufundishe kuchimba.
Kuchimba wote. Aha.
Nilipofika kule nikaona tena kwenye mafunuo kwamba zile dhahabu nilikuwa napata dhahabu chache, dhahabu nyingi.
Chache.
Kuna mtu ambapo labda nilipokuwa namalizia zile kazi zangu mara ya mwisho ili niweze kuchukua zile dhahabu, yeye alikuwa anakaa juu, yani mimi ninafanya kazi chini, yeye anakaa juu. Ninavyokuwa najaribu kuzungusha yale makalai nione dhahabu, zile dhahabu kubwa kubwa yeye alikuwa anaziokota. Yani lakini hiyo kwamba ilikuwa kwenye ndoto. Baadaye anaziokota zile dhahabu kubwa kubwa.
Ukaona mtu anaziokota.
Sasa nikamwambia huyu mdogo wangu ambaye nilienda naye, nikamwambia kwa sababu kuna mdogo wako yuko Songea, nikamwambia chukua mafuta pale KFM Songea.
Aha.
Yalipofika yale mafuta nyumbani, mimi nilipandisha kwenda Mbinga huko kwa ajili ya kufuata haya mafuta.
Ndio.
Nilipofika kazini, ndani ya siku 4 baada ya kutumia haya mafuta, nikabahatika kupata milioni 19 na kidogo ndani ya siku 4 tu mtume.
Ndio. Siku 4 tu. Pigia Yesu makofi. Aha.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenitendea, na kwa sababu nilikuwa na Tomaso mdogo wangu ili akashuhudia matendo makuu hata huko tulikotokea.
Ndio. Yuko wapi?
Ninaye pale Winfred Edward, na kuomba madhabahuni.
Mwambie njoo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Aha.
Kwa hiyo tukasema kwa sababu bado kazi yetu inaendelea, kabla hatujaweza kuondoka kwenda mahali popote, lazima tuje tuyashuhudie matendo makuu ambayo Mungu aliyotutendea katika madhabahu ya Arise and Shine.
Amen, amen, amen. Nani mtenda miujiza? Bwana Wilfred, nani amewatendea?
Arise. Amini.
Usiogope.
Namshukuru Mungu kwa kuwa hayo yote aliyoelezea bwana mkubwa ni kweli kama alivyoelezea. Ilikuwa hivyo, mimi sikuamini, baadaye nikaja kuamini baada ya kuonekana mambo yanayoendelea kutokea kwenye hilo eneo.
Ulikuwa uamini pia.
Kwanza kabla tulikuwa tunafuatilia nyumbani ibada.
Arise.
Baadaye ikaonekana kwamba sisi baada ya kwenda kule tukawa tunapambana.
Ndio.
Baada ya upako ya kutumia yale mafuta na kujiungamanisha kwenye Komboa Familia ya saa 3, tulikuwa tunatoka kule kazini, tulikuwa tunapandia kwenye mlima ambako ni mbali.
Ndio.
Tukiwa tunajitahidi kubariki maji na kwenda nayo kazini kwa spidi.
Maji ya upako.
Na baadaye tulivyofuatilia kwa spidi, mimi ndio ni mtu ambaye nilikuwa napita kumwaga maji ya upako na mafuta ya upako kwenye ile eneo.
Ndio. Ndio.
Ndivyo baadaye tukakuta haya mafunuo ambayo anaelezea bwana mkubwa.
Ndio.
Baadaye ndo tukaja kupata milioni 19 za kwa pamoja.
Pigia Yesu makofi. Naachilia upako kwa wachimbaji mkafanikiwe. Tunaangusha wachimbaji wote wanaotumia uchawi na ushirikina. Ndio.
Lazima ujue maisha ni kiroho zaidi kuliko kimwili.
You must know that life is more spiritual than physical.
Na watu wa giza kwa muda mrefu wamehamisha maisha ya watu.
And people of darkness, for a long time they've been shifting people's lives.
Sasa tunayarudisha maisha ya watu.
Now we restore back people's lives.
Unao furaha?
Are you happy?
Sana mtume.
Njoo hapa.